Maneno for a long time, so nitakufundisha kwa dakika ndogo sana. Nataka kufundisha about instructions. Kuna laws, kuna rules na kuna instructions. Bwana asifiwe sana. Instruction ni kuambiwa kwamba ukiona barabara, kama wewe ni driver, uone barabara iko na broken lines, ni kusema umeruhusiwa, unaweza overtake hapo. Ukiona yellow continuous line, inakwambia kwamba hapa ni risk ku overtake. Bwana asifiwe sana. So unajua hapa nataka ku overtake hii lori, lakini ukiona wameniwekea yellow continuous, hapa ni risk. Those are instructions. Sasa hizo unafaa kufollow usiingie kwenye mtego. Bwana asifiwe sana. Hata usipofollow na overtake, hakuna sheria umevunja, lakini haujafollow the instructions ambazo zilikuwa zimewe. Bwana ni arogosho. Sasa nikitaka kufundisha about instructions katika kitabu ya 1 Thessalonians, Wathesalonike wa kwanza 12, tutasoma 12 mpaka 22 na nitakufundisha kuhusu those instructions ambao Paulo aliambia Wathesalonike, na tukifuata kama